Yaani ni mwisho unakuta umefika. Lakini tunapoisikiliza wale ambao mnaweza mkafanya maamuzi, tunajua hamna mtu anaweza kuwa humu akamshauri rais au akamshauri jaji mkuu. Lakini wale ambao mnaweza kufanya maamuzi ya kutengana na dhuluma, tenganeni na dhuluma ingali mapema. Nyakati za Mungu hazijulikani. Kwa sababu unapokaa unawasapoti watu ambao wanaumiza wengine hata kwa kuvaa nguo yao, maana yake huo unasema mimi nafurahia watu wanavyonyanyaswa, mimi nafurahia. Kwa hiyo mnatakiwa kujiangalia nyie wenyewe, watu wa Tarime na watu wengine, kwamba hata hali ya jinsi ambavyo matabaka yamekuwa kwenye nchi hii, mnaona matabaka yameshakuwa na nguvu. Jana mmeona kulikuwa na harambee ya CCM, mmeiona ilivyokuwa na waliokuwemo mle mmewaona. Hata ungeenda mle, nafikiri huna gari la aina fulani usingeingia kwenye kile kikao. Na hata ungeenda mule, mtu anayetaka kusema kwanza anaulizwa, sema kwanza una shilingi ngapi? Kwa kiingilio kwenye nchi hii kwa sasa ambacho kinakutambulisha kwamba wewe ni wa maana ni uchumi wako wa fedha. Sasa wale ambao sisi uchumi wetu wa kula na kulala bado tunajihoji, nikiugua nitatibiwaje? Lazima tujihoji tunaenda wapi. Kwa mimi niwashukuru sana watu wa Tarime, na sio ninyi tu, wako watu humu, wako watu Sirari, wako watu Shirati, Musoma mjini ndio usiongee kabisa, wanafuatilia haya mashauri. Na sisi Chadema, ni kwa niaba ya chama niwatie moyo, sisi hatutarudi nyuma ndugu zangu, na asitokee mtu yeyote akafikiri sisi tutarudi nyuma. Sisi tumechagua upande huu, tunajua madhara yake ni pamoja na kufa, ni pamoja na kupotezwa, ni pamoja na kufilisiwa, ni pamoja na kuharibiwa. Hata kama una tuta la mchicha litaharibiwa, lakini hatutawasaliti. Safari hii tumesema wacha tujitenge na wanasiasa ambao wanafanya siasa ili apate ugali na familia yake, na tumeshajitenga nao. Na sisi mtatujaji kwa matendo yetu, msitujaji kwa gari, msitujaji kwa matendo, kwa mavazi mazuri. Natoa wito kwa watu wengine wote wanaokuja kufuatilia kesi waelewe wananchi wana moyo fulani ambao wanahangaika nao kutibu mioyo yao. Ukimkuta mtu anahangaika kutibu moyo wake, usimchokonoe na msumari wala ukamchoma na kidole kwamba hivi kwana ana kidonda. Asilimia kubwa tulioko humu tuna kidonda jamani, si tuna kidonda? Ndio. Kwa hiyo mimi nikikukuta na kidonda, sharti niheshimu kidonda chako. Kama siwezi kukusaidia kutibu, ni kuheshimu au nikupe pole. Lakini kitendo cha kauli zile za kejeli kejeli zile ambazo hazina maana, mimi niwaombe tu tuzisamee, na wakati mwingine ni provocation za kutaka kwamba tutoke kwenye line. Nimefurahi jinsi ambavyo mnafuatilia kesi, mnaacha kazi zenu, wengine hata hawazungumzi tangu kesi imeanza mpaka mwisho. Lakini neno moja niwaachie kwa wale ambao wanasoma Biblia. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 7, kuna mtu anaitwa Gideon. Gideon alikuwa mtumishi wa Mungu aliyeteuliwa kwa wakati huo, wakati wa Waamuzi, wakati ule ambao vita ilikuwa inapiganwa. Gideon aliambiwa na Mungu, alienda na jeshi la watu 30,000. Mungu akamwambia punguza, akapunguza watu 27,000, wakabaki 3,000. Then Mungu akamwambia wapeleke wakanywe maji. Wakati wanakunywa utaona wale watakayeyapigia maji magoti, punguza. Wale watakao kunywa wanaangalia na mbele, hao ndio utabaki nao. Gideon alivyohesabu ile namba akashangaa wamebaki watu 300 tu. Wale 300 akajifikiria ameshindwa vita. Lakini Mungu akamwambia hao 300 ambao hawajapigia maji magoti, hao ndio watasababisha ushinde vita. Vita yoyote ndugu zangu, ili ushinde haihitaji uwe na watu kwa namba kubwa, inahitaji uwe na watu wenye dhamira njema, hata kama ni wachache. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Na naomba Juma Kao nimeshamwambia hapo. Wazee, sijui utaratibu wenu kwa sababu mimi waga sitembelei sana hapa, lakini Mtashawishika kuwa nakuja mara moja moja. Mwenezi atakuwa ananipigia siku moja, mnaoona naweza nikawatembelea. Nimeshamwambia Juma Kahawa awape hilo birika hilo kubwa mawili ili muweze kunywa, au ni sahihi au ni jioni. Nimefurahi kuona wazee wangu, rafiki ya mzee baba hapa, kwa rafiki ya mzee wangu na wazee wangu wa chama wako hapa. Jamani, Mungu awabariki sana. Habari ya siku.